Taarifa ambazo tumeweza kupokea sasa hivi ni kuwa mwanafutibora wa zamani ama hapo majuzi ameweza kufariki. Tunamwongelea Ezekiel Otuoma ambaye bibi yake alikuwa anajulikana sana kama Rachel Otuoma pale sana sana kwenye upande wa TikTok. Nataka niwasomee kiasi ambavyo maisha yake ambavyo ilikuwa ni nini kikafanyika. Unajua watu wengi sana sana wamekuwa wakiuliza, bana, kwani Ezekiel Otuoma juu alikuwa mchezaji mzuri sana wa soka hapa nchini, ni nini kiliweza kumfanyikia? Nataka tuweze kusoma kiasi, tuweze kuona maisha ya kwake ilikuwa namna gani, mambo ilimwendea vipi. Ni vizuri sana tukiweza kujua mambo ya mwenda zake marehemu Ezekiel Otuoma. Ezekiel Otuoma, mchezaji wa zamani wa soka wa Kenya, amekuwa akipambana na ugonjwa mbaya tangu mwaka wa 2022. Aligunduliwa na ugonjwa wa mishipa ya fahamu unaojulikana kama motor neuron disease. Ugonjwa unaoathiri mishipa ya fahamu kwenye ubongo na uti wa mgongo, yani backbone, na kusababisha kupoteza uwezo wa kudhibiti misuli, yani muscles. Licha ya changamoto za kiafya, Otuoma ameonyesha uvumilivu mkubwa. Ripoti za hivi karibuni zilikuwa zimeonyesha kwamba anaweza piga hatua kubwa katika kupona kwake, na vyanzo vingine vikasema anaweza kutembea yeye mwenyewe ili hali mambo yakaenda mrama. Kwa tukio lililoweza kufurahisha Otuoma hivi karibuni ni kuwa aliweza kufunga safari moja kwa moja ili kuweza kurudi kwao nyumbani kutembea huko kwa mara yake ya kwanza tangu kuanza kwa ugonjwa wake. Tukio hili lilikuwa hatua muhimu katika safari yake ya kupona. Madai yanasema Otuoma ameweza kufariki baada ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mkewe, yani Rachel Otuoma, na hakuna chanzo kamili kinachothibitisha kuwa alikuwa amefanya hivi ama hivi, but tunajua his wife Rachel Otuoma amempost so sasa hivi akasema my husband ashaaga dunia. Taarifa zilizopo zinaonyesha Otuoma ashaaga dunia. Ni muhimu kutambua kuwa alikuwa tu mchezaji mzuri sana wa soka hapa nchini Kenya, na ikumbuke kuwa 2017 aliweza kumlose beshte yake ama rafiki wake wa karibu, alikuwa anaitwa Eli Otuoma, naye alikuwa anachezea Kakamega Homeboyz na ilikuwa jambo mbaya sana. Sasa hivi kila mtu najua sasa hivi amehuzunika kwa kuwa huu mwaka yani kumekufa ma superstars wengi sana, na Otuoma akiwa mmoja wao. Watu wengi hawakutarajia hili. Yani amejaribu hata kwenda kutibiwa pale India, amejaribu kila mahali tu awezekanavyo, but ikashindikana. Wacha tuseme ni nyakati tu zake za kutoka kwenye hili dunia imefika. Hatuna budi ila kusema tu kwa heri Ezekiel Otuoma, na kwa heri, tutaonana tena baadaye. Wanasema hivyo kila siku na kila saa. Ni jambo linalosikitisha sana, lakini nataka tuwachezee zile clips watu walikuwa naongea, sijui akasema hivi. Kuna this particular lady ni kama alikuwa ameprophesy death ya huyu jamaa, lakini alikuwa anasema anaona giza. Nataka tuweze kuicheza kiasi, lakini kabla hayo, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na
Rachel Otuoma, I'm seeing darkness coming your way. I am seeing darkness coming your way. Adwa ni bed mariek, shikilia masikio hivi. Nataka sasa uanze kubehave kama ninja. Nataka ukuwe ninja sasa, kwa sababu kuna giza inakuja. Na nilikuona na nikakwambia I can feel it. Joluo wacho ga ni yie thoko gik go.
Yie thoko gik go, there is darkness looming, my dear. Usipokuwa ninja saizi na usipokuwa mwerevu na ukakuwa na busara na ukafikiria mbele. And I'm saying the truth that no woman on this platform will tell you. Rachel Otuoma, enda ukae kwa bedroom, ufunge macho, uimagine Otuoma amekufa. Tell me the scenario vile itakuwa. Na ninakurudilia hapa kwa sababu unatoka Western. Unaona hii kelele yote yenye inapiga, hii kelele yote TikTokers wanakupigia hapa. Nimekuambia hii kelele yenye imekuja hapa sahii, si kelele imekuja bure. Haijakuja bure. Sikiza tena. Yie thoko gik go. Hii kelele inakuja hapa is a sign for you to open your eyes. It is a sign for you to open your eyes and open your ears. Saa hizi kama ulikuwa ni mtu wa sherehe, nataka you take a little pause, uanze kuangalia mbele. Nimekuambia. The only connection a woman has with a man when they are married is when that man is alive. Your mother-in-law, your sister-in-law, your brother-in-law, they only are connected with you because Otuoma is alive. And that goes to any other woman here who is going through the same tension. Nimewaambia hiyo ukweli hapa na nimekuambia Rachel, those people do not care about you, they don't love you, they do not. And I am telling you they are counting days. They are counting days. Na usipojipanga ile aibu utakuja kupata. Nimekwambia hapa. Usipoanza kujipanga, because let me tell you, one of the things that we do as women is that we prepare so much for weddings, we prepare for the coming of children, but we don't prepare for death. As women, when we are married, we don't prepare for death. Especially now that you have been told that mume wako ni mgonjwa and he's terminally ill. We don't know ya kesho, but the truth is you've been told that this guy is not well. And you also know that how the disease is progressing. Unajua mwisho ni kifo. Mimi nitakwambia ukweli yenye watu hawataki kukuambia. Rachel, mimi ningekuwa wewe na nakwambia, and I'm speaking to you as a sister. Adwa ni bed mariek. Nataka ukuwe mwerevu and talk less and act more. Umesikia? Unaona hizi takataka zinapiga kelele kwa TikTok? Jamani, kuwa na busara. We yao live ne guogi me TikTok kagi. Iwinjo? We yao live ne guogi me TikTok kagi. Nimekuambia, don't do it. One of the things you need to prioritize right now is your well-being, your life and your well-being. Don't pay attention to noise makers on TikTok. And never ever feel guilty for setting boundaries around your marriage and setting boundaries for the person that you love. Because one thing is that right now, utaangalia nini? Utaangalia hali ya Otuoma, utajiangalia ama utasikiza Peter Kioi, utasikiza mbakaji kwa TikTok. Na kuulizaje? Between taking care of your husband, taking care of yourself, and listening to Peter Kioi and Mwakio, which one will you pick? Na kuuliza tu. Mtu yote mwenye ako normal akikusikia wewe na hiyo hali yako na vitu zenye unafanya, ati umekaa kwa live una respond to mbakaji na una respond to mtu mwenye anaua watoto wake kwa akili na anaweka kwa mochari zenye hata zijulikani, it's abnormal. Wacha kusikiliza umbwa ambazo zinabweka kwa TikTok. Stop giving them fodder. You are giving them fodder. Wacha nikwambie, saa hizi wafanyikazi watatokea. Nimesikia saa hii kuna chai yako inatengenezwa Rachel Otuoma ya Mabenten, ati ulilala na watu, ulileta mwanaume kwa nyumba. Be ready for that. Let me tell you something. Whoever wants to talk about you, Rachel Otuoma, let them talk about you. Wacha watengeneze chats, wakuje walete, wacha watengeneze mpaka mavideo wakuje walete. Rachel, nataka ibed motegno. Adwa ni bed Maria kendi bed motegno. Kuwa na busara. Umesikia? Because chai ya mfanyikazi haikufanya kazi. Umesikia? You need to prioritize yourself and love yourself. Pay attention to yourself. Na nimekuambia kama unaweza pata hiyo JD, zipange hapo kwa nyumba. Ukimaliza shughuli yako, kunywa, lewa, lala, hata ukipenda unyambe ukunywe kwa nyumba. That is your house. You can do whatever you want.
Moment. Ezekiel Otuoma, mchezaji wa zamani wa soka wa Kenya, amekuwa akipambana na ugonjwa mbaya tangu mwaka 2020. Aligunduliwa na ugonjwa wa mishipa ya fahamu, motor neuron disease, unaojulikana kama ALS, yani amyotrophic lateral sclerosis, ugonjwa unaoathiri mishipa ya fahamu kwenye ubongo na uti wa mgongo na kusababisha kupoteza kwa uwezo wa kudhibiti misuli. Licha ya changamoto za kiafya, Otuoma ameonyesha uvumilivu mkubwa. Ripoti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba amepiga hatua kubwa katika kupona kwake, na vyanzo vingine vinasema sasa anaweza kutembea mwenyewe. Lakini kwa tukio la kufurahisha, Otuoma hivi karibuni alifanya safari ya kihisia kurudi kule nyumbani.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.